Haya, asante. Haya, ambia hao askari wawachane na wananchi. Basi Nakuru hamjambo? Nakuru hamjambo? Mambo? Hebu nione kwa mikono. Basi kwanza mimi nataka niseme asanteni sana Nakuru kwa kutupokea. Nyinyi mnajua ya kwamba Nakuru ni county special kwa sababu Nakuru ni mji wa amani na mambo yote mazuri yanaanza hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Maombi ya kutoka Nakuru inaenda kwa Mungu moja kwa moja. Safari ya kuunda serikali iliyoko ilianza hapa Nakuru. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, asanteni sana kwa maombi yenu, asanteni sana kwa kutuunga mkono. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutazidi kuwa na amani na umoja katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kukubali eti tugawanywe, eti tuwekewe mambo ya visingizio. Sisi tunasema kutoka Nakuru, Kenya itakuwa moja, itaungana na tutatembea safari moja. Unanielewa watu wa Nakuru? Tuko pamoja, sio? Wakati tulikuwa hapa, asante sana. Mimi nataka mjue mkiwa watu wa Nakuru, sawa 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 sawa, nataka mjue hivi, leo tumekuja hapa kanisani, si ni kweli? Lakini tutarudi Nakuru sasa, tukuje tuongee na nyinyi sawa sawa. Mjumbe wenu wa hapa Bwana Gikaria yuko hapa, na watu wote wa Nakuru ni team Hustler. Nakuru ni team Hustler. Hebu nione wale wanasema Nakuru ni team Hustler. Hapa tuko na wabunge wengi, sawa sawa.
Hapa na wabunge wengi. Na tumesema hivi, tumesema serikali tutakayounda mwaka ujao hatutaanzia juu, tunaanzia chini mahali mwananchi yuko, pale kwa mama mboga, pale kwa mtu ya wheelbarrow, pale kwa mtu ya mkokoteni, pale kwa makanga, pale kwa mtu wa bodaboda. Hapo ndio tutaweka pesa ya serikali, ndio tuondoe umaskini na tujenge Kenya ambayo inafaa Wakenya wote. Nyinyi mnakubaliana na mimi tutabadilisha? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka mjue hivi, kuna wengine wanataka kutudanganya. We nani, wachana na hawa, we wachana na hawa raia, wachana na raia. Wachana na hii, wachana na hii. Akae hapo, wacha asimame hapo, wacha na asimame hapo, simama hapo. Tunaelewana? Kuna wale wanaotudanganya ati wanatuambia ati shida ni katiba, tubadilishe katiba, tuweke vyeo ya viongozi, ati wananchi watatosheka na vyeo ya wananchi. Nyinyi mnakubali? Nyinyi mnakubali? Sisi tunawaambia, my friends, wajinga waliisha Kenya. Hamuwezi kutuambia ya kwamba ikibadilishwa katiba viongozi wapate vyeo, mgawane mamlaka, ati mwananchi mdogo atafaidika. Sisi tunasema wachaneni na katiba, tuunde sera itakayoweka pesa kwa biashara ya mwananchi, itakayolete kazi kwa mwananchi mdogo. Hapo ndipo tutakuwa tunabadilisha Kenya. Ama mnasemaje Nakuru? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie vile vile ati sasa wanatuambia ati tupeleke Jubilee, ati tupeleke kwa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi Nakuru, nauliza nyinyi Nakuru, mko na masaa ya kwenda kufundishwa kitendawili? Hawa mahasla wako na time ya kufundishwa kitendawili? Mimi nataka niwaambie wale wanatushurutisha ati wanataka kupeleka Jubilee huko kwa kitendawili, sisi tunataka tuwaambie wananchi wako na changamoto nyingi. Tunataka sera ibadilishwe, biashara ipatikane. Tubadilishe sera, nafasi ya kazi ipatikane. Hiyo ya kitendawili mtaenda nyinyi, sisi hatukuji. Nyinyi mko na time ya kwenda kufundishana kitendawili? Mko na time ya kitendawili? Na ndio tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Kazi ni nini? Ya mkokoteni, ya wheelbarrow, ya makanga, ya mama mboga, ya bodaboda, ya matatu. Kazi ni nini? Tunawaambia kazi ni kazi, my friends. Wachaneni na kitendawili ama aje Nakuru. Tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Munasema itakuwa kazi ni kazi ama itakuwa ni kitendawili? Wale wanasema itakuwa kazi ni kazi, nione. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tumekubaliana? Hapa tuko na Edi ambaye ni MCA wetu wa kona hapa. Wewe Edi usalimiane peke yake, alafu Mheshimiwa Gikaria aendeshe, alafu haya Edi.